Sawa, kwenye usiku wa Business Awards nipo na miongoni kati ya washindi ambao usiku wa leo wamechukua tuzo. Nitaongea naye tuweze kumfahamu, lakini pia tuweze kujua wanafanya nini, lakini pia tuzo ambayo ameshinda usiku wa leo. Brother, hongera sana kwanza.
Shukran sana, shukran sana.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Okay, majina yako?
Kwa majina naitwa Pastor Clement, mkurugenzi wa kampuni ya Perfect Property.
Okay.
Yes.
Leo umechukua tuzo ya nini? Labda pengine mwana SnS angependa kufahamu.
Tuzo hii niliyoichukua ni tuzo ya Best Real Estate kwa mwaka 2024.
Okay.
Ndio.
Sawa, tunafahamu Tanzania wako wengi ambao wanafanya kitu ambacho tunakifanya, lakini leo umeshinda wewe. Unajisikiaje kuwa mshindi kati ya wengi? Ina maana gani hii kwako?
Hii tuzo ina maana kubwa sana kutokana na jitihada kubwa tunazozifanya na huduma tunazozitoa kwa weledi mkubwa kufanikisha Watanzania wengi kupata makazi, wakianza na kupata viwanja kwetu na mwisho wa siku sisi tukifanya huduma za kuwajengea. Kwa hiyo Watanzania wana appreciate kazi yetu, ndio maana wametupigia kura na leo sisi tumeibuka kuwa washindi kama Best Real Estate mwaka 2024.
Kwenye ushindani kuna washindani wengi na kuna kuchuana kweli kweli. Wakati pengine unashiriki, mnashindana, uliamini pengine wewe ndio mshindi?
Kwa kweli mimi najiamini sana kutokana na kazi zetu tunazozifanya. Wengine sisemi kwamba wengine hawafanyi vizuri, lakini nina uhakika sisi tunafanya vizuri na ndio maana tumepigiwa kura na kuweza kuibuka washindi mwaka huu wa 2024.
Okay. So uliamini kwamba tuzo ya kwako?
Hakika niliamini kutokana na ubora na wa kazi zangu na kazi tunayoifanya mimi na timu nzima ya Perfect Property, niliamini kabisa kwamba hii tuzo tutaipata.
Okay.
Na nashukuru Mungu imekuwa hivyo.
Safi, hongera. Hebu kwa ufupi, mtu akija kwako kupata huduma anapata nini cha tofauti ambacho pengine kwa wengine huko hakuna? Yaani kwamba akija kwenu kuna kitu nakipata, kule kwengine huwezi kukipata.
Kwanza, kitu cha kwanza kabisa, sisi si tu kwamba tunafanya biashara, bali ni tunatoa huduma ili kuweza kumwezesha mteja wetu kupata zaidi ya kile alichotarajia. Kwa mfano kwenye uuzaji wa viwanja, hatumuuzii tu mteja kiwanja, lakini sisi tunasimamia kila hatua kuhakikisha mteja anapata mpaka hati kwa majina yake na taratibu zote zingine, hagharamii chochote. Tunampatia hati kwa gharama zetu sisi wenyewe. Ni huduma nzuri tunazozitoa kwa kweli. Na zaidi sana tunaanza tu na mteja anapofika, huduma tunayompa inakuwa ni nzuri ambayo inamvuta mteja kuja kufanya biashara na sisi. Kwanza ukianza tu na mteja kwenda site, tunampeleka wenyewe bila kumtoza gharama yoyote. Tunaenda kumuonesha viwanja vyetu, tunampa uhuru wa kujiridhisha, kujua kama hivi viwanja vimepimwa, havijapimwa, vimemilikishwa, havijamilikishwa. Mwisho wa siku mteja anakuja kufanya biashara na sisi kwa sababu biashara yetu sisi imenyoka na huduma tunazozitoa tunazitoa kwa ufanisi mkubwa. Yes.
Ofisi zipo Dar es Salaam peke yake au paka mikoani?
Kwa sasa ofisi zetu ziko Dar es Salaam, lakini hivi karibuni tunatarajia pia kufungua matawi nje ya Dar es Salaam, na tutakapokuwa tayari tutawajuza wateja wetu kupitia mitandao yetu ya kijamii na kwa namna yoyote nyingine ambayo tutawafikia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa waandaaji ambao wameandaa tuzo hizi, una lipi la kuzungumza kuhusu wao? Kwa sababu wao ndio pengine sababu ya ninyi leo kuibuka na ushindi. Unazungumziaje waandaaji?
Kwanza kabisa nianze kuwapongeza waandaaji wa tuzo hizi. Yes, ambazo ni Business Awards mwaka 2024. Hakika wamefanya kitu kikubwa sana na sisi tunafurahi kwa sababu walituona. Sisi hatukujipendekeza wenyewe, bali wao walituona na wakaona Perfect Property ni kampuni ambayo inafanya vyema na inaweza ikakompiti kwenye hiki kinyang'anyiro na kutuweka kwenye kipengele cha Best Real Estate. Hatimaye leo tumekuja kushinda hii tuzo. Hivyo tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa sababu wameweza kuandaa tukio kubwa na limeenda vizuri mpaka sisi tunaibuka na hii tuzo. Tunawashukuru sana na zaidi sana tunaombea tu Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia wazidi kufanya vitu vikubwa zaidi, hata kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, fanya hata Afrika Mashariki yote kwa ujumla na hata Afrika nzima. Yes.
Kwenye kazi yenu mpo wengi sana masuala haya, nataka nijue ugumu uko wapi, kwa sababu najua kwenye kila sehemu changamoto zipo. Kwenye hii shughuli yenu nyinyi, ugumu hasa unakuwa uko wapi ili kufikia mafanikio zaidi?
Kwenye hii industry yetu nikiri wazi kwamba tupo wengi sana kwa kipindi hiki, lakini ubora, huduma tunazozitoa ndo zinatutofautisha pia na wengine. Kwa sababu mimi ninachoamini, kama nauza kiwanja, kiwanja changu mimi ninachokiuza kinakuwa kimekizi na kimezingatia mahitaji yote ya msingi. Siuzi tu ili mradi nauza eneo, bali kuna vitu vikubwa sana ambavyo naviangalia. Kwanza, eneo liko karibu na huduma zote za muhimu, huduma za kijamii. Tunafanya kuendeleza miundombinu ya maeneo yetu, tunachonga mabarabara, tunatengeneza kila kitu ili kufanya biashara yetu iwe tofauti na wengine. Na hicho ndicho kinachotufanya mpaka leo sisi tunaendelea kuwa kampuni bora kwenye real estate tofauti na wengine. Ndio.
Ukiwa umeshika tuzo yako, inue kidogo juu watu waione. Cha kuambia Watanzania waliokupigia kura, una lipi la kuzungumza? Tunamaliza muda huu.
Kwanza napenda niwashukuru Watanzania kwa kuendelea kutuamini, kwa kuendelea kutuonesha ushirikiano huu waliotuonesha kwa kutupigia kura nyingi sana. Si kwamba tu wametupigia kura, bali wanajua ni namna gani tunastahili. Wametufahamu vipi? Wametufahamu kupitia kazi zetu. Kazi yetu sisi ndio inayoongea, na Watanzania na wateja wetu ni wanaona. Hivyo nawashukuru sana kwa kutupigia kura na leo tumeibuka washindi. Hivyo kitu ninachowaahidi tu ni kwamba tutaendelea kuwapa huduma nzuri, huduma zenye ubora na huduma ambazo hawawezi kuzipata sehemu yoyote ile zaidi ya Perfect Property Company Limited. Ndio.
Kaka, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Kazi njema.
Shukran sana, shukran sana. Asante.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.